Mdefule Company Limited inakuletea Laana ya Vikoba. Mdefule, Tandu, Mama Johari, Hanifa, Monde, Mandai na wengine wengi.
Nani tena?
Nina shida na mme wako, sina shida na wewe. Upo mme wako? Sijaja kupoteza muda, niitie mme wako niongee naye.
Tena mbona mnakaa tu hapa? Nikuelekeze.
Mimi nataka hela yangu. Eh, unanipeleka wapi? Nataka hela yangu. Mnajifanya mnakaa nyumba.
Sasa ngoja nikupe siri.
Siri gani?
Mimi nilikuwa na milioni 9,900,000. Ushaona? Nimekuja kuchukua 100,000 kwako nikawa na milioni 10. Nimeenda kununua kiwanja Geza. Lakini sikutaka yule ajue. Kwa hiyo sasa mimi nachotaka, nataka nikuoe. Afu huyu mpumbavu huyu atabaki hangaike, tukajenge kiwanja chetu cha Geza kule tuishi maisha mazuri. Wewe unaonaje? Unapenda kukaa nyumba za kupanga?
Kweli au unadanganya?
Kweli.
Kweli umenunua uwanja? Eh, wewe. Jamani, nimefurahi kwa kweli. Utanioa kweli?
Kwa nini kudanganya?
Kweli?
Ndio.
Eh, nimefurahi. Kama ndio hivyo. Nyumba za kupanga nimechoka kweli kulipa kodi.
Sasa cha kufanya hapa, sababu mke wangu ni mapepo.
Eh. Eh.
Wewe nenda, mimi nitakupigia kwenye namba yako.
Haya, hamna shida.
Eh.
Iwe kweli lakini.
Pitia huku. Kweli pitia huku, huyu asije akakuona huyu.
Ah, iwe kweli.
Nenda basi haya. Mke wangu.
Eh, mume wangu.
Unajua mimi nimeshavurugwa, sielewi, nadaiwa vikoba kama hivyo, hela za watu tumekula, wakausha damu na wenyewe ndio wanatudai hela zao. Yaani hata sielewi mwenzako, nimevurugwa, sijui hata tunafanyaje.
Sasa mwenyewe mume wangu kwa kweli sielewi. Kama unavyoona majanga ndio mengi haswa. Mimi hapa juzi kati tu nilikuwa naumwa. Tutafanyeje jamani? Yaani hata mimi sielewi kabisa, ujue sielewi.
Ah! Yaani hapa nawaza. Sababu mzee Malange naye kumbuka kiwanja chake kile tulimdhulumu. Na sijui akishakuja hapa kuhusu ile shamba lake tulilomdhulumu itakuwaje. Kwa sababu mimi yani kuna muda akili yangu kama haieleweki hivi. Wewe yani hauna wazo lolote mke wangu. Kama ni kukimbia au tufanye kitu chochote, tuuze hivi vitu tuondoke.
Mwenyewe kwa kweli mume wangu sijui tufanye nini. Maki madeni yametuandama kweli. Lakini usijali mume wangu, yataisha tu, haya ni mapito.
Ah.
Usilaumu sana mume wangu.
Sawa, sawa.
Mume wangu, mimi nipo chumbani mara moja, kuna vitu navipanga.
Sawa. Sawa.
Usijali, Mungu atatusaidia.
Sawa.
Sasa bwana wewe unabeba beba hiyo wewe. Njoo nisaidie kunyanyua basi.
Naishiwa hapa. Vipi mume wangu tena?
Eh, yalionikuta acha. Yaani yalionikuta acha.
Kuna shida gani tena?
Nimekutana na Muni huku. Kanivua nguo nakwambia. Eh, mke wangu hapa hamna kukaa.
Hapa hamna kukaa. Yaani hapa sasa hivi inabidi ujiandae uende nyumbani. Nenda nyumbani. Uende nyumbani, mambo yakikaa sawa utarudi. Yaani mimi mwenyewe hizo nguo nitafua, nitafanya kila kitu. Wewe nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Sasa shida nini mume wangu jamani mpaka nakuvulisha nguo chizi?
Ina maana matatizo yote yanaendelea humu ndani wewe uyaone.
Mimi sijui. Sasa wewe umekuja kurupu kurupu unaniambia kwamba sijui kuna chizi amekuvulisha nguo huko, umemkosea nini?
Kuna muuni mimi nimekutana naye, mimi sijui kwani waona wanavyokuvua nguo tena mpaka wewe unajua nao.
Mtu aweze akakuvulisha nguo hujamkosea.
Nisikilize nikwambie, wewe mwenyewe unajua tunadaiwa kila kona, tunatafutwa.
Oh.
Sawa? Tunatafutwa kila sehemu.
Wewe utakuwa umeazoa mengine kule.
Sio umeazoa mengine. Mimi hapa saizi sikai kwa amani, eh? Wewe cha msingi nachokuomba mke wangu, fanya utaratibu uende nyumbani kwa mama, mambo yakikaa vizuri utarudi.
Ah, mimi siwezi kwenda nyumbani kwa kweli, siwezi.
Kwa hiyo unaona bora tukae hapa hapa maisha yetu na nani?
Sielewi shida nini. Yaani siwezi kwenda nyumbani, sijui shida nini iliyonifanya mpaka nitoke hapa tunaishoshi niende nyumbani.
Sasa mke wangu, jamani, unaondoka, mimi nimekuzoea. Lakini usijali, tutaonana. Mimi nachokuomba jiangalie huko vijijini, watu si unajua tena wanachai wanarogaje.
Mume wangu mimi nakupenda lakini naumia mimi kukuacha.
Mimi nipo na ndapata muda nije huko kwa kusalimia kwa mama, usijali. Na ningekusindikiza lakini si unajua huko matatizo yalionikuta. Siwezi tena kutoka mtaani.
Basi sawa.
Sawa, hizo nguo mimi ndazimalizia kuzifua. Bye.
Ah.
Nakupenda eh?
Ah.
Haya, wasalimie.